Hello, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mimi naitwa Dr. Love na hii ni Tamtam TV baby. Leo nimekuja na simulizi, ni kisa ambacho kinafurahisha sana lakini kinasisimua na kuogopesha sana. Ina mambo mengi ya vuta ni kuvute, ina simulizi nzito ya mapenzi na mahaba. Utafurahi kwa hakika ukisikiliza na katu hutokaa ujutie kabisa. Naanza kusimulia. Ulitokea ukame wa kutisha Tanzania. Ukame ulipelekea kukosekana kwa maji ya uhakika. Hata ya matumizi ya nyumbani yakawa hayapatikani kirahisi maeneo mengi ya nchi ya Tanzania. Moja ya maeneo yaliyoathirika zaidi ni jiji la Dar es Salaam na hasa hasa kata ya Kijitonyama. Watu walitegemea zaidi maji ya visima. Kipindi hichi ndo kulikuwa na foleni kubwa kwenye visima vya maji ya chumvi. Hata wale walioonekana ni watoto wa matajiri nao walikaa kwenye foleni kusubiri maji. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi jioni. Na mimi nimetoka kwenye kazi zangu za hapa na pale kuungaunga mwana. Nimebaini sina maji na hivyo kuwahi kisima cha karibu kupanga foleni. Nilimkuta mtoto malaika ama unaweza ukamuita Mishepo. Alikuwa ndo wa mwisho kwenye foleni. Ilinibidi niunge tela nami nikae kwenye foleni. Nikakaa nyuma yake huku mapigo ya moyo yakiwa juu sana kwa uoga. Nilihisi kuzimia, kifua changu kilijaa baridi kutokana na uoga. Nililegea kama chapati ya mayai, hata upepo ungenipuliza ningeweza kudondoka chini. Nilijisemea mwenyewe, aya sasa, chansi hii hapa, ongea sasa. Muda mwingi nilikuwa kama zezeta. Nilitupia macho kwenye tako lake lililosogea nyuma kama tela ya trakta. Mzigo huo ulichukua nafasi ambao watu saba wenye wembamba wangu wangeweza kukaa na madumu yao ya maji bila shida. Kwa hakika hapa nilikuwa kwenye mtihani mkubwa. Hata hivyo nilijipa moyo na kusema ngoja nijitose, nimpe japo salamu tu. Nilimgusa begani kwa kunyoosha mkono sana, kwa maana kwa huku nyuma tako lilikuwa limenifanya nikakaa umbali mrefu sana naye. Na kusogea siwezi kwa maana nitagusana na mzigo huo ulionona kama mbuzi wa Christmas. Aligeuka ghafla, nikashtuka kwa maana nilihisi kakasirika, yaani kidogo ningemwamkia shikamoo wakati ni mdogo kwangu kiumri. Akatabasamu. Toba mie! Yule mdada alikuwa na meno mazuri utadhani yalipangwa kwa kutumia tape measure ama kobro inayotumika na mafundi ujenzi. Yalijipanga kama mstari wa mahindi kwenye gunzi lake. Ni meupe, hayana hata doa moja. Ulimi wake ni mwembamba na mzuri sana. Fizi zake zilikuwa nyeusi kama za Wanyarwanda. Nifanye nini mie jamani? Nitakuja kufa kwa mapenzi, nilijisemea moyoni. Mambo malaika, nilimsabai na alitikia bila shida. Basi nikaanza kujipendekeza pale. Unajua tu sisi wanaume tunavyojifanyaga kujiongelesha ongelesha tukimwona mtoto mzuri. Wakati mwingine huwa tunaongea hata vitu havituhusu na hata kutoa pole pasipostahili. Kwa hakika Mungu alitukomesha kutuumbia wanawake. Hata uwe mkubwa wa umbo kama Hashim Thabiti, hata uwe mkali na mkatili kama Idi Amini Dada, hata uwe na pesa kama Bakhresa, hata uwe na akili kama wanafalsafa wa kale wa Kigiriki, kwa mwanamke lazima ukae tu. Huna ujanja, na ukicheza utapigishwa magoti kama mateka wa kivita. Basi tulianza stori za hapa na pale, na nilimweleza jinsi alivyo mashuhuri pale mtaani na kumuuliza kwamba anajisikiaje. Hakuonekana kuwa na kiburi kabisa, alionekana kujiona kawaida tu, wala hakuwa na dharau kama watu wengi walivyomdhania. Foleni ilisogea, niliamua kujitosa na kumweleza ukweli. Nilimwambia anisamehe sana kwani mimi ni binadamu tu. Nilimwambia kwamba nimefurahishwa sana na tabia yake njema, kuwa hana skendo za kishenzi mtaani na ingekuwa ni utukufu kwangu kama angenitembelea geto kwangu. Alionekana kushtuka na kushangaa sana. Alitabasamu na kusema ingekuwa anaenda kwa watu namna hiyo, basi hata hiyo sifa nzuri niliyompa asingekuwa nayo. Nilimbembeleza sana na mwisho wa siku akasema haina shida, atakuja. Nilimsikia yeye mwenyewe akiniambia, nipe namba yako ya simu. Nilishtuka nusu nipelekwe Muhimbili ICU. Nikamuuliza nini? Akanipa simu yake niandike namba yangu. Muda wote huo nilikuwa siamini kinachoendelea kama ni kweli ama nimepatwa na uchizi.
Kiukweli nilikuwa najaribu tu zali langu, kwa maana Waswahili wanasema nzi kufia kwenye kidonda si dhambi. Hivyo basi mwanaume kutoswa na mwanamke mzuri si dhambi pia. Potelea mbali, liwalo na liwe, nitamkomalia mpaka kieleweke. Usiku mishale ya saa 4 hivi nilipokea simu yake. Alidai kuwa alinipigia hili kunipa namba yake. Tulifanya maongezi mengi na mimi uoga ulianza kunipungua na kuanza kuongea kwa ujasiri, japo kwa tahadhari kubwa, kwa hofu kuwa nisije nikamkera njiwa aliyekwisha ingia mtegoni akapeperuka na kuniachia manyoya ambayo sina kazi nayo zaidi ya kufikicha sikio langu. Tulipiga stori nyingi sana kwa muda wa kama dakika 30 hivi. Salio lake liliisha, nikampigia mimi. Kabla sijampigia ilibidi nijiunge kifurushi cha dakika 500 ili hata angependa tuongee naye hadi kesho asubuhi, simu isikatike kabisa. Tulipoendeleza maongezi yetu, aliniambia amenikubali sana kwa sababu mimi ni jasiri. Amekuwa akiishi maisha ya upweke sana kwa sababu wakaka wengi wanamuogopa, hivyo hawamfuati. Nilipomuuliza kuhusu wale mastaa na vibopa wengine wanaomfuata mara kadhaa na kuwakataa inakuwaje, aliniambia kuwa hapendi kuwa na watu wenye pesa ama mashuhuri, kwani anaamini watakuja kumtesa tu baadaye. Anapenda kuwa na mtu anayelingana naye kimaisha ili waishi maisha yao kwa amani na bila kutesana. Kwa hakika niliona jinsi moyo wake ulivyokwisha kufunguka juu yangu. Basi maongezi yetu yaliishia mida ya saa 8 usiku. Aliniahidi kuwa siku hiyo ya Jumapili iliyokwisha kuanza atakuja geto kwangu, ila hata hivyo aliniomba sana nisije nikafanya mchezo mchafu wowote kwa madai kuwa yeye bado hajawahi kufanya na hivyo anahitaji utayari wa akili na nafsi yake kwanza kabla ya kufanya, vinginevyo atanichukia hadi kufa kwake. Mimi sikuwa na mapepe kwa kuwa ashakubali kuwa karibu nami, basi nilimwahidi aje tu, hatutafanya jambo lolote baya. Kesho yake saa 6 mchana nilisikia mlango wa geto langu nililokwisha kulisafisha hadi kupitiliza ukigongwa. Kufungua, mtoto mwenyewe huyu hapa. Basi nilikuwa siamini amini kama ni kweli ama la. Alikuwa kavaa suruali ya bluu kwa mbali, ni aibu. Suruali hiyo iliyoambatana na blausi moja matata sana iliuchora mwili wake. Yaani nyuma kwake utasema alikuwa amebeba sabufa kwa jinsi tako kubwa na laini sana lilivyokuwa linaning'inia. Baba aliniambia, mwanangu, kuwa uyaone. Nilifikiri magorofa, kumbe mizigo ya maana kama hii. Toba roho yangu mie, nitakuja kufa kisa wanawake wazuri wazuri kama hawa. Wakati mwingine huwa ninafikiria kwamba pengine Mungu alitumia udongo wa watu 10 kumuumba huyu mwanamke, na alitumia masaa mengi sana kuhakikisha mwili wake hauna dosari hata moja. Basi malaika aliingia ndani. Aliketi kwenye kakochi kangu akiwa kama amechangamka sana na ni kama mtu asiyekuwa na uoga ama ugeni wowote pale. Kwa hakika alipendeza sana alipoketi pale kwenye kochi langu. Chumba changu kilikuwa kama kimepambwa na ua zuri lililowekwa kwenye kochi langu. Unajua tu mageto ya masela yalivyo. Nilikuwa na kagitaa kangu kadogo, najifunza funza kupiga. He, kwani wewe ni mwanamuziki? Aliniuliza baada ya kuona gitaa langu lililokuwa pembeni ya kitanda changu kidogo cha futi 4 kwa 6. Nilimwangalia kwa muda kidogo huyu mrembo mwenye sifa zote nzuri, kisha nikatabasamu na kumwambia, hapana, huwa najifunza tu. Aliniambia hata kama ninajifunza nimpigie japo wimbo mmoja basi. Kwa kuwa sikuwa mzuri kwenye upigaji, nilizuga kupotezea mada hiyo. Nilimuuliza atakunywa kinywaji gani. Alikataa kula ama kunywa chochote kwangu. Alidai ameshiba sana na anaogopa kunenepa hovyo, hivyo hataki kula na kunywa kila saa. Aliendelea kunisisitiza kuwa nimwimbie wimbo mzuri. Basi nikachukua gitaa langu na nikaanza kuandaa koo kwa ajili ya kuimba. Huku yeye ana shauku la kupata burudani kutoka kwangu sana.
Ninatamani ningekuwa nguli wa kupiga gitaa kama Santana ama Oliver Mtukudzi ili nimuoneshe ufundi mkubwa kwenye kuchezea chombo hicho cha muziki. Ninatamani ningekuwa na sauti nzuri kama R. Kelly, nimwimbie hadi kuta za chumba changu zivunjike vipande vipande. Maskini ndo hivyo, wala sijui kitu. Mungu saidia niweze kuimba na kumshawishi huyu mwanamke anipende mimi. Kimoyomoyo nilijisemea huku ninatengeneza gitaa langu vizuri, lakini mapigo ya moyo yanaongezeka sana. Unaweza ukafikiri nimetoka kukimbizwa na wanajeshi makuruta baada ya kuwachokoza. Mtoto katulia tu pale, anaendelea kunicheki kwa macho yake mazuri na mashavu yake dodo yaliyonona vizuri sana yakiwa yanazidi kuupalilia uzuri wa uso wake. Kama unavyojua mzigo aliokuwa ameubeba nyuma si kitoto. Ninahisi hata sofa langu lilikuwa likijiuliza ni mtu ameketi pale ama ni tembo, kwa maana tako lilitawanyika kwenye kochi kama mkia wa tausi na kulikandamiza kisawasawa. Nilianza kuimba kawimbo kangu. Kiukweli nilitamani ningekuwa naujua sana wimbo wa Malaika nimwimbie, ila nilikuwa sijui chochote. Ila niliuimbaimba na nikaona anatabasamu. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, sijui nifanyaje, kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika. Basi nilipomaliza niliweka gitaa chini, nikaanza maongezi naye. Yeye alionyesha kuendelea kutaka niendelee kuimba na kupiga gitaa langu, lakini mie sikupendelea sana kwa sababu nilikuwa sijui sana kupiga na kuimba, hivyo niliona ninaweza kujiharibia CV yangu. Tuliongea mambo kadhaa huku yeye kila saa analikodolea macho gitaa langu nililolegemesha ukutani, bila shaka kwa shauku ya kwamba anataka niendelee kupiga. Nilimshukuru sana kwa kufika na nilimweleza jinsi ninahisi fahari na raha. Pia nilimweleza jinsi anavyoweza kunipa sifa nzuri mtaani kwa maana yeye ni msichana mwenye heshima sana kwenye mtaa wetu. Mwisho wa siku aliitikia haraka haraka ili kukatisha maongezi. Lengo lake bado niendelee kupiga gitaa na kuimba. Nilipoendelea kusita kufanya alichokitaka, uzalendo ulimshinda. Kwa kudeka akaniambia, kama huwezi kunipigia basi naenda zangu. Alo, nilishtuka na kuanza kuparangana kulichukua gitaa haraka. Nusu nilidondoshe. Nilianza kupiga vitu vya uongo uongo hata nisivyovielewa. Punde nikakumbuka kuna wimbo niliwahi kujifunza kupiga zamani. Ni wimbo unaofanana na kitendo alichotaka kukifanya hapo, yaani kuondoka. Wimbo huu uliimbwa na marehemu Papa Wemba. Nikaseti gitaa langu na kuanza kuupiga. Sijui hata ilikuwaje, niliupatia sana. Machozi yangu yote namalizika we, la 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 la. Machozi yangu yote namalizika, mie ntalala na nani, we unaenda. Mie mpaka ni mawazo, mie mpaka ni kuwaza waza, we unaenda.
Mdada alionekana kufurahi sana kwa hakika. Alikuwa akicheza na kuimba na mimi kwa ishara ya kuburudika.
Hata unaniacha, basi wewe unaenda, wewe unaenda.
Baada ya kumaliza wimbo ule, niliweka gitaa chini kisha tukamalizia maongezi mawili matatu, huku kichwani nikiwaza nitamwombaje show wakati ashanionya tangia jana usiku. Nikaamua tu kuvunga kiume na kusema kama bahati ni yangu itakuwa yangu tu. Acha nimuoneshe ustaarabu. Basi muda ulikwenda na akaniaga. Nilimsindikiza kidogo, kisha akaniambia nirudi kwani ataumalizia mwendo uliobakia mwenyewe. Nilirudi geto nikiwa nina furaha huku ninajilaumu. Demu anakujaje geto hata simshiki hata kidogo jamani? Najiongelesha kama jasiri vile, kumbe nikiwa naye nilikuwa na uoga wa kufa mtu. Niliporudi geto nilijilaza kitandani kimgongo mgongo. Nikatumbukiza mkono wangu wa kulia kwenye suruali yangu kwa mbele huku nikisema da, angenilambisha japo kidogo ningekuwa najiona mwanaume sasa hivi. Nililala pale kwa muda kama wa dakika 20 hivi. Kisha nikajisikia kuboreka kukaa ndani mwenyewe. Na hivyo nina furaha sana, basi nikasema nitoke niende mtaani kidogo kwenda kuwapa washikaji story japo nilijisemea hawatakaa waamini. Sasa yapata mishale ya saa 11 jioni. Ile natoka naona watu mtaani wanalia. Nikaanza kushangaa. Inaonekana kila sehemu watu wamejikusanya wananong'ona na wengine wameshika leso kufuta machozi. Niliona mtaa ghafla umekuwa kama kisiwa cha maombolezo. Sielewi ni nini kinaendelea. Niliuliza kulikoni, hakuna aliyenijibu. Nilitembea kuelekea kijiweni kwetu. Nilipita saluni kadhaa, watu walionekana kuwa kama wamepata taarifa za kushtua. Kila mahali, hata kwenye maduka, watu walijikusanya na kuongea kwa kunong'ona. Pia nilisikia kwenye mageti ya nyumba za watu sauti za watu wanalia kama kuna kitu kibaya vile. Nilishangaa ni nini kinaendelea. Niliongeza mwendo, hatimaye nikafika kijiweni kwetu. Nilikuta masela kama wamejikunyata wanaongea kwa kunong'ona pale kijiweni kwetu. Nikauliza, oya wanangu, kuna nini? Mmoja aliniambia punguza sauti, Malaika kafariki dunia. Nilihisi kulegea mwili mzima na nilihisi kuzimia. Nilisikia kizunguzungu na kuishia kuketi chini kwenye udongo kabisa. Washikaji waliniangalia wakiwa kimya na nyuso zao zikiwa zimepooza sana. Sikumbuki kama niliwahi tena kushtuka namna ile. Nilijikuta nabubujikwa na machozi, moyo umesinyana ghafla, macho yamepoteza uwezo wa kuona kabisa. Mshikaji wangu mmoja akanisogelea na kuniambia, vipi, uko okay? Nilimwambia siwezi kuwa okay, mnasema Malaika yaani Mishepo ndo amefariki ama sijaelewa? Jamaa akanijibu ndio, amedondoka na kufariki pale pale. Nilijikuta nimepata nguvu na macho yameanza kupata nuru tena. Nilinyanyuka kiume haraka sana na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao. Nilipokaribia kufika nyumbani kwao nilikuta msururu wa watu wanalia na kupiga makelele. Sikuamini macho yangu. Malaika amefariki dunia na kuniacha mpweke baada ya kunipa nafasi ya kuongea naye kwa muda mfupi tu jamani. Nilianza kuwasukuma watu kwa ghadhabu ili niweze kuruhusiwa kuingia getini ndani kwao haraka iwezekanavyo. Nilipata fursa ya kuingia na niliona Malaika amefunikwa kwa kanga na mwili wake umebebwa unaingizwa ndani. Watu wanavyoendelea kulia ndo makelele na huzuni inaendelea kutamalaki maeneo yale. Watu wanaongezeka kutoka kila kona ya mtaa. Nilijihisi kuumia zaidi kuwa sehemu ile kwa sababu makelele na vilio vya wanawake viliongeza uchungu zaidi. Nilijihisi mdhaifu sana siku ile. Machozi yalikuwa yakinitoka kama mtu kafungulia koki ya maji yenye presha kali. Nilitoka getini kwa haraka sana. Bado machozi yananitoka kwa wingi kama chemichemi za vijito vya mlima Kilimanjaro. Nikawa kama nimechanganyikiwa, natembea kama chizi wala sijui naelekea wapi.
Kufika mtaa wa pili, huku ninatembea haraka haraka kama mwenda wazimu, nilimkuta bibi mmoja, umri umekwenda sana, kaketi pembeni mwa barabara. Yule bibi akaniita haraka sana, nikamfuata na kuongea naye. Aliniuliza kama taarifa za kifo cha Malaika ni za kweli. Nilimwambia ndio, na mwili wake nimeuona kwa macho yangu. Yule bibi alitikisa kichwa kwa huzuni na kusema, maskini wanawake wenye wivu wamemuua yule mtoto. Dunia hii pu! Alitema mate kwa ishara ya kukata tamaa. Nilimuuliza kwa sauti kubwa na kushangaa sana, wamemuuaje bibi? Bibi akaangalia kushoto na kulia, kisha akapunguza sauti na kuongea kwa sauti ya Kimbea, uchawi. Wamemuua kwa uchawi, hawataki apate mwanaume ili adhalilike. Nilishtuka sana na kuuliza, uyasemayo bibi ni kweli? Bibi alitikisa kichwa kwa ishara ya kuitikia na hakuongea kitu tena. Nilimwangalia kwa makini sana, kisha nikapata wazo. Niligeuka haraka haraka kurudi kwa Malaika nikikimbia sana. Nilifika getini, ndo msururu wa watu uliongezeka maradufu. Kwa hakika si mchezo. Mama Malaika mzaa Chema alilia kwa sauti kubwa kiasi kwamba kila mtu pale nje alishindwa kujizuia. Niliingia moja kwa moja hadi ndani. Nilimtafuta mama yake alipo, nikamwona. Alikuwa kashikwa na wamama wengine, wote sasa wamefunga kanga juu na chini. Nilimnong'oneza, mama, naomba nikamtafute mganga aje amfufue Malaika nimuoe. Yule mama aliniangalia na kunishangaa huku machozi yakimtoka zaidi. Akaniambia, haiwezekani, huu mwanangu mimi. Nikamwambia msimpeleke hospitalini, nakuja na mganga hapa. Nikaona katikisa kichwa kwa ishara ya kuitikia. Mimi nilitoka tena mbio kama chizi kuelekea nje. Sijui hata ninaelekea wapi muda huu. Ghafla nikapata wazo, nimfuate yule bibi tena. Kiukweli sikuwahi kwenda kwa mganga wala kuwaza mambo ya kichawi, ila sijui kabisa kwamba hili wazo nimelitoa wapi kwa haraka namna hii. Kwa hiyo kutokana na hilo sijui hata nitampata wapi mganga. Nilienda pale alipokuwa yule bibi, sikumkuta safari hii. Nilipoangalia mtaa wa kwanza na wa pili, nilimwona akiishia mbali sana na mkongojo wake mkononi. Nilimkimbilia kama mwehu vile. Nilipomkaribia nilianza kumuita, bibi, bibi, bibi. Aligeuka na kusimama. Kisha nikamwambia, eti nitampata wapi mganga? Bibi aliniangalia kwa kitambo kidogo, kisha akaniambia, sijui kwa huku, ila wamejaa tele maeneo ya Kibuba Bagamoyo. Nenda huko kama unataka kujitibia. Nilimshukuru na kuondoka kwa spidi kali sana. Niliongea na mwendesha pikipiki kuwa mpaka Kibuba Bagamoyo angehitaji kiasi gani. Aliniambia ni 15,000 tu. Nilimpatia hela yake, nikavaa helmet na kuanza safari. Muda huo kigiza kimeanza kuingia. Tulikimbizana na barabara hadi Kibuba Bagamoyo. Nilimwomba anishushe, kisha nilianza kuulizia watu kuwa nitampata wapi mganga wa kweli kabisa mitaa hiyo. Nilipelekwa kwa mzee mmoja mwenye nyumba ya udongo na nyasi. Nilikaribishwa na kuingia ndani haraka, kisha mganga alianza kuongea na mimi. Aliniambia, wewe unaitwa John, umetokea Kijitonyama, si ndio? Mimi nikawa natikisa kichwa tu huku ninashangaa kajuaje. Kisha akasema, unampenda sana yule mwanamke, ila watu wamemkatili roho yake. Nikashtuka zaidi, nikamuuliza mwanamke gani mtaalam? Akanijibu, Malaika. Pole sana kwa yote haya. Nikaitikia kwa kutikisa kichwa huku niko mdomo wazi nikishangaa kajuaje yote hayo. Aliniuliza, unataka nikusaidiaje? Nikamwambia kuwa nataka Malaika arudi akiwa hai. Ninaomba sana amfufue haraka kabla roho yake haijafikishwa mbali. Alicheka kwa sauti ya kuogopesha. Ha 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 ha. Kisha akasema, wewe huna hela ya kutosha kufanya kazi hiyo. Nikasema ninayo mtaalamu. Nikatoa waleti yangu iliyokuwa na 40,000 tu. Akaniambia hiyo hela hata robo ya thamani ya dawa ya kumrudisha haijafika. Nikamwambia mtaalamu, ili mradi arudi, nitajie kiasi chochote, hela yako nitakuletea mtaalamu. Shika hii. Nilimkabidhi 40,000 huku nikiwa sina hata senti 10 ya nauli niliyobaki nayo. Akaniambia, Tafuta 110,000 uongezee hapa iwe 150,000, nitakusaidia kazi yako. Nilikaa nikafikiria kwa kitambo kidogo. Kiukweli sikuwa na hata senti nyingine. Nikapata wazo. Nikampigia mama yangu simu usiku huo. Yeye yuko kijijini. Nikamwambia aniazime 110,000 nitamrudishia baada ya muda mfupi. Nimekamatwa na polisi, wanataka kunipeleka ndani, huku kuna dili la hela ndefu ninafukuzia. Mama yangu alikuwa mfanyabiashara wa mazao, hivyo hakuwa na shida sana ya vilakilaki hivi. Alinikubalia huku akiniambia nihakikishe ninamrudishia hela yake punde. Nilimpa namba ya yule mganga ili amtumie hiyo hela moja kwa moja. Mganga alichukua beseni la maji na kitambaa chekundu. Alichukua nywele zangu kidogo kichwani. Kisha akaniambia kuanzia muda huo nianze kuita kama ninaita mtu. Niite malaika njoo, malaika njoo. Niliita sana, niliita na kuita. Malaika njoo, malaika njoo. Malaika njoo, malaika njoo. Niliona kwenye beseni sura ya malaika mtoto mzuri imetokea. Ghafla nikaona kivuli chake mzima mzima amelala kwenye beseni. Nilishtuka kidogo nitoke nduki kama nimefumaniwa. Ghafla malaika akapotea kwenye beseni. Mganga alikasirika na kuniambia kwa ukali, nimekuambia uite, usinyamaze mpaka nikuambie. Niliendelea kuita, malaika njoo, malaika njoo, malaika njoo, malaika njoo. Niliita na kuita na kuita. Nikamwona tena kwenye beseni anatokea. Mganga akaongea maneno fulani ya Kiarabu kisha akampiga na kile kitambaa chekundu kwenye beseni. Basi beseni liligawanyika vipande viwili na maji yakamwagika. Niliendelea kuita malaika njoo, malaika njoo hadi akaniambia imetosha. Akanipa dawa ya kwenda kumpaka usoni malaika wangu. Alidai amekwisha fufuka, yu hai sasa. Nilifurahi sana na kushangaa kama ni kweli. Nilikuwa ninajiuliza nitathibitishaje kama amefufuka kweli. Nikasikia simu inaita. Nilipopokea nilianza kusikia mtu ananiita shujaa, shujaa, shujaa. Nikauliza vipi? Nikaambiwa malaika kafufuka, yu hai. Gari la hospitali lilikuwa ndo lishaingia kuchukua mwili wake kuupeleka mochwari. Wanashangaa ameamka. Mama yake kasema wewe ndo umemfufua. Nilifurahi, sijawahi kuona. Niliona kama igizo la kushangaza, kumbe ndo ukweli huo. Niliaga haraka sana. Nilianza kukimbia kwa mguu kutoka Kibuba kuelekea barabara kuu ya Bagamoyo kupanda gari kurudi Kijitonyama. Tatizo sina hata senti 10 mfukoni. Nikajisemea nitapanda hivyo hivyo, kama ni kunipiga wanipige kwenye gari, ila ninajua nilichokifanya ni kikubwa. Ilikuwa sasa ni usiku sana, pengine ni mida ya saa 3:30 ama saa 4 inaelekea. Nilipanda kwenye gari kurudi Dar es Salaam. Nikiwa kwenye gari nilipokea simu zaidi ya 50. Kila mmoja ananipongeza. Niliwaambia baadhi kuwa sina nauli na niko kwenye gari wanisubiria Makumbusho stendi na nauli waje nayo. Nilipofika stendi nilikuta msururu wa watu ukinisubiria. Alikuwepo na Malaika na mama yake mzaa Chema. Ninashuka kwenye gari huku ninasubiriwa na watu zaidi ya 100 nje ya gari, utafikiri ni mfalme vile. Niliposhuka tu chini, Malaika akanikimbilia ili anikumbatie. Ile ananikumbatia, nikasikia mkono unanishika. Oya, amka, twende kazini. Kumbe yote hii si kweli, ilikuwa ni ndoto na hakukuwa na jambo lolote kama hilo. Nilizinduka na kushtuka sana. Sikuwahi kuota ndoto ndefu na ya kushangaza namna hiyo. Huwezi amini, hata hakuna mtu anayeitwa Malaika ninayemfahamu. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa simulizi yangu. Mpenzi mfuatiliaji, najua umeenjoy, umefurahi na umepata msisimko kidogo. Kwa hiyo nakutakia kila la heri zaidi na kuomba tu subscribe katika channel yetu ili uendelee kupata madude kama haya nguvu ambayo yatakuwa yanakuja kila wakati. Thanks a lot.